Thank you so much. This is Mr. Nduati and welcome to my second lesson. And I love the way ile lesson ya kwanza mliishika vizuri. And now some people are asking, "Hey, Mr. Nduati, yes, you are an agriculture teacher. What can we do? Tuko na seedlings. How can we know the best shamba ama aina ya shamba ya kuweza kulima ama kupanda mbegu fulani?" There are so many. Don't worry about that because I got you and we can talk of that. So today I'll be talking about those aina za mashamba. First of all, there are so many types. Kuna rural lands. Hizi ni shamba za huko mashamba. Okay, ni shamba na ambazo haziko karibu na town and mostly unapataga those shambas are very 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 fertile and hiyo ni shamba na ambayo unalima tu hivi, ukitoka namna hii unapata mahindi imeanza kumea, maharagwe imeanza kumea and so on and so forth. So these are types of shambas and rural lands you don't need a protective gear for you to go inside. Unaweza enda uingie vile unataka because the pH level is quite very controllable and ni kitu na ambayo haijazoea mambo baya baya, haijazoea kupandwa vitu baya baya, so ni shamba na ambayo is very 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 fertile. Another land, there is a land called urban lands. Hizi ni shamba za town, mostly zinakuwaga za buildings ya unapata hiyo kitu, hakuna kitu inaweza mea hapo. Unapata ile kitu inaweza wekwa hapo ni nini? Ni building, because hiyo ni shamba imelimwa, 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 ikalimwa tena, so hakuna kitu ingine. The fertility it loses the fertility, alafu unapata pia mchanga inakuwa loose sana, so you get the only thing that can be put there is the buildings only. So ndio unapataga imesimamishwa maploti, so inakuwaga namna hiyo. And mostly if you get a chance ya kupata an urban land, you need to be very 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 careful because the urban land unapataka mostly ziko na kesi. Unapata huyu mtu iko na mwenyewe, unapata iko na kesi ya title deed, unapata iko na kaburi, unapata iko na watu wengi waliuziwa hiyo, unapata iko na maneno mingi sana, and mostly you get they are very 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 loose, na unapataka kitu inaweza fanyiwa hapo, inaweza chotwa mchanga ya kujenga. That's why unapataka mostly the buildings zinafanywa nini, zinajengwa in the urban lands. So kuna another land inaitagwa communal land. Hiyo ni land na ambayo unapata ni kila mtu amechukua kaland kake, na mostly zinakuwaga ni kubwa sana. Unapata kila mtu anakatakata, inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa kidogo. Unapata mtu anakatakata kanini kapart kake, so unapata ni watu wengi sana wa hiyo kijiji yote wanalima kashamba kama hako. And be very careful when you are cultivating a land like that. You need to wear protective gears and all that. Unavaa gumboot vizuri because the land inaweza teleza because imezoea kulimwa na jembe tofauti tofauti. So you need to understand some of these things and be very careful. Another land, there is those called rental lands ama zile za kulease. Zile za kulease ni zile unapataka umepata mtu ako na shamba yake anakuambia, ama ako na nyingi, amejenga moja, amefanya nini, anakuambia enda na haka uende upande ile kitu unataka. So that lease land unapataka ndio unaweza lima, but ni kwa wakati ambao umefanya nini, kwa very short time unalima, ama unapeagwa lease ya 1 year, 2 years, mostly inakuwaga ni contract. So when you do that unapataga that lease land umelima, alafu unaweza pia wachilie inamea kidogo, alafu unafanya nini, alafu sasa unarudi kulima tena, but unaweza pata umelima alafu ukawachilia ukapata mtu mwingine pia amefanya nini, amelima. So you need to be very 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 careful. So alafu kuna zile land ambazo hazijawahi limwa, kuna zile land ambazo hazijawahi limwa, you are the first person, ndio wewe umenunua shamba ya kwanza, haijawahi limwa. Mostly utapata ziko na resistance, unarusha jembe namna hii, inaruka juu, ina bounce, unapata to cultivate that land is very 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 hard, but the moment you get the way of how to cultivate it, you know the angles, the right tool and all that, unapataga inakuwa ni very easy and the land cooperates. Unapata imecooperate vizuri sana, you can lima it, unaweza panda kila kitu, unaweza panda vile unataka, unaweza lima vile unataka, sababu inakuwaga ni mzuri. So especially a land like that, in Kikuyu we call it gitira. Hiyo ni land haijawahi fanya nini, haijawahi limwa. And then kuna land ambazo ni mzee, unapata hiyo ni shamba imelimwa, ikalimwa, Ikalimwa tena, alafu tena ikalimwa tena. So inataka mkulima ambaye ako na nguvu kidogo ya kugo deeper ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuilima vizuri. Hizo ni land mzee. And mostly unapataga zinapandagwa kitu kama vile sugarcane, sugarcane hiyo ndio kitu, ama hizi ambazo zinapelekaga roots mbali sana, mostly kama blue gum ambayo inaweza fanya nini? Inaweza enda deeper. So there are so many types of lands that you need to know some of these. Pia kuna zile zinakuwaga kwa milima, there are those swampy lands and all that you need to know the products to plant there. There are so many things and so on and so forth. You can follow Mr. Nduati for more lessons and types of land. We can talk about them the whole day, but those are the basic things you need to know about the lands. Ukipata shamba, chunguza kama iko na kesi, chunguza kama unaweza lima bila gumboots, chunguza kama umeuziwa shamba hewa ama namna gani. Let's go to the next lesson. Thank you so much.